Mfurahie Mchungaji Martha kwa kazi hiyo nzuri.
Amen.
Amina.
I thank God because our bishop has told me that hata mimi nitakuwa bishop. Praise the Lord.
Nashukuru Mungu sababu askofu amesema I can also be a bishop.
So it is in order.
Hiyo iko sawa kabisa.
So I want to take this chance to welcome you to our service.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye ibada yetu.
And this is the day that the Lord has made,
Na hii ndio siku Bwana amefanya
that all of us, we are supposed to be glad and to rejoice in it.
ili tufurahie na kushangilia ndani yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as you have been told, I want us to hear the word of God
Vizuri sana sana
for what you have done today, honoring our bishop.
kwa kile amefanya leo kumheshimu askofu wetu.
I want to assure you that it is not in vain.
Nataka kuhakikishia kwamba si bure.
All those blessings that our bishop has passed to us,
Baraka hizo zote ambazo askofu ameelekeza kwetu,
I want to assure you that they are ours.
ningependa kukuhakikishia kwamba ni zetu na tutafurahia
And we are going to enjoy walking in those blessings.
tembea katika baraka hizo katika jina la Bwana.
In Jesus' name. I want to confirm what Pastor Bon has said,
Ningependa kuthibitisha kile mchungaji Boni amesema
that it is not easy to stand here on this pulpit
kwamba si rahisi kusimama kwenye madhabahu haya na ushiriki neno la Bwana.
and share the word of God. But I thank God because the Bible says,
Nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema
it is not by power, not by might, but by the power of the Holy Spirit.
si kwa nguvu wala uwezo, lakini ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
So we thank God for this far.
Tunashukuru Mungu kwa umbali huu,
And let us straight go to the Word of God.
na moja kwa moja wacha tuende kwenye neno la Mungu.
Let us open our Bibles in the book of Matthew.
Tufungue Biblia yetu kwenye kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter number 6.
Mathayo mlango wa 6.
I want to read some verses that are from 25
Nitaweza kusoma vifungu kutoka 25 hadi mwisho.
up to the end. We are in Matthew 6,
Mathayo 6
25
25 mpaka mwisho.
up to the end.
Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, na ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala ghalani, na Baba yetu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo hayo. Basi ikiwa Mungu hakuyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, huyavika, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Bali mtafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father and our God, this morning we bow before you.
Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunainama mbele yako.
We thank you for your word.
Tunakushukuru kwa neno lako.
And we thank you, God Almighty, because your word is life.
Na tunakushukuru Mungu mkuu kwa sababu neno lako li hai.
And as the Bible says in Isaiah 55 verse 11,
Na vile Biblia inasema kwenye Isaya 55:11
that your word will not leave your mouth and come back to you empty,
kwamba neno lako halitatoka kinywani chako na lirudi hivyo,
but it is going to accomplish that that you want it to accomplish for the glory and honor of your holy name.
lakini litatimiza kile imekusudia kwa utukufu wako.
Therefore, God Almighty, we pray that God This word will have a meaning in our lives.
Kwa hivyo Mungu mwenye nguvu, tuomba neno hili litakuwa na maana maishani mwetu.
In Jesus' mighty name we do pray and give thanks.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
So I thank God for this opportunity
Nashukuru Mungu kwa fursa hii
that our bishop has given unto us so that we can bring the word of God to us.
ambayo askofu ametupa ili tuweze kuwaletea neno la Mungu.
And I want to share with us
Ningependa tushiriki pamoja
on a topic that is very simple for us.
mada ambayo ni rahisi kwetu sana.
Seek first his kingdom
Tafuta kwanza ufalme wake na haki yake.
and his righteousness. Seek first his kingdom
Tafuta kwanza ufalme wake na haki yake.
and his righteousness. This is a very simple message.
Huu ni ujumbe rahisi sana,
And I want to trust God that God is going to speak to each one of us.
na naamini kwamba Mungu atanenea kila mmoja wetu.
And we have read those many verses,
Na tumesoma vifungo hivyo vingi, lakini hapo mwisho,
but towards the end, that is where the message is coming from.
hapo ndio ujumbe unatoka.
And for us to be able to understand this message clearly,
Ili tuweze kuelewa ujumbe huu vizuri,
where we have started reading the Bible,
mahali tumeanzia kusoma Biblia
it has started with therefore.
imeanzia na hatimaye.
That means there is another message that we are supposed to get,
Hiyo inamaanisha kuna ujumbe mwingine unastahili kupata
which is supposed to help us to understand this message.
ambaye ingetusaidia kuweza kuelewa ujumbe huu.
Earlier on, Jesus had talked, was talking to his disciples.
Hapo mwanzo Yesu alikuwa ananena na wanafunzi wake, na hii ndivyo alivyowaambia:
And this is what he told them. Do not store up yourself treasures on earth,
msijiwekee mali yenu hapa duniani,
where moth and rust destroy,
mahali wanaweza haribiwa na wadudu
and where thieves break and steal.
na mahali wezi wanaweza vunja na wakaiba.
But store in yourself treasures
Lakini mjiwekeeni utajiri wenu
in heaven, where moth and rust
mbinguni, ambapo hakuna wadudu wowote wanaweza kuharibu,
do not destroy, and where thieves do not break in and steal.
na mahali wezi hawezi kuvunja na wakaiba.
I want to trust God that as Jesus was talking to his disciples,
Ningependa kuamini Mungu kwamba vile Yesu alikuwa ananena na wanafunzi wake,
he had seen what people were doing by that time.
alikuwa ameona kile watu walikuwa wanafanya wakati huo,
And I'm very sure that he saw that they were very busy storing treasures on this earth,
na nina hakika aliona kwamba watu walikuwa wanajiwekea mali
where moth and rust do destroy.
mahali wadudu wangeweza kuharibu.
But Jesus cautioned them and told them,
Lakini Yesu akawaonya akawaambia,
do store your treasures in heaven, where moth and rust do not destroy,
ekeni mali yenu mbinguni, mahali wadudu hawezi kuharibu
and where thieves do not break in and steal.
na mahali wezi hawezi kuvunja wakaingia wakaiba.
He continued and he said, no one can serve two masters.
Akaendelea akasema, hakuna mtu yeyote anaweza kutumikia mabwana wawili.
Either he will hate the one and love the other.
Pengine utampenda mmoja umchukie mwingine.
And he finally said, you cannot serve both God and money.
Hatimaye akasema, huwezi tumikia Mungu na pesa.
I want to thank God because what followed after that,
Naweza kushukuru Mungu kwa sababu baada ya hapo,
according to my Bible,
ama kulingana na Biblia yangu,
the topic is do not worry.
ujumbe ni msifadhaike.
So Jesus, before he told them about the kingdom of God,
Kwa hivyo Yesu kabla waeleze kuhusu ufalme wa Mungu,
he gave them a very challenging message
akawapa ujumbe wa kutia changamoto ya kwamba wasifadhaike.
of not worrying. But Jesus noted that people were very much worried,
Lakini Yesu alijua kwamba watu walikuwa na wasiwasi sana,
and the things that were making them to worry
na vitu ambavyo vilikuwa vinafanya wawe na wasiwasi
were things like food, things like drink, and even things like clothes.
ni vitu kama vyakula, vinywaji, mavazi pia.
And Jesus told them, I want you to look at the birds of the air.
Na Yesu akawaambia, ningependa mtizame ndege wa angani.
These birds do not actually plant, nor do they harvest.
Hawa ndege hawapandi wala hawavuni, lakini hatimaye Baba yetu wa mbinguni
But at the end of the day, our Heavenly Father ensure them that they don't go hungry.
anahakikisha hawana njaa.
And he said that we are more valuable,
Akasema sisi ni zaidi,
we are more valuable than the birds of the air.
sisi ni wa thamani zaidi kuliko ndege wa angani.
Praise the Lord.
I want you to understand this.
Bwana asifiwe. Ningependa uelewe hii
That if you look at the birds of the air,
kwamba ukiyatazama ndege wa angani,
I know that you have never seen a bird which has died because of hunger.
nafikiria hujaiona ndege ambaye amekufa kwa sababu ya njaa.
But human beings die because of hunger.
Lakini watu hufa kwa sababu ya njaa.
And Jesus was telling them, the birds of the air are not very important as you are.
Na Yesu alikuwa anawaambia kama ndege wa angani sio muhimu kama nyinyi.
Why?
Kwa nini?
Because the birds of the air were not created in the image of God.
Kwa sababu ndege wa angani hawakuumbwa kwa mfano wa Mungu.
And I thank God because human beings
Shukuru Mungu kwa sababu wanadamu
were created after the image of God.
waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
So we are more variable than the birds of the air.
Kwa hivyo sisi ni wa thamani zaidi kuliko ndege wa angani.
And therefore we need to know where we are in the creation of God.
Kwa hivyo tunastahili kufahamu mahali tuko katika uumbaji wa Mungu.
That we are not just like animals.
Sisi si kama wanyama.
But God is saying that he take care of those birds.
Lakini Mungu anasema anashughulikia ndege hao.
They don't go hungry.
Hawaendi bila chakula.
But we will go hungry.
Lakini sisi tunakosa chakula.
He also continued to talk about the lilies.
Anaendelea kuongea kuhusu maua ya kondeni na
And he said that even if Solomon, with all his splendor,
anasema Suleimani na fahari yake yote
he was not clothed the way the lilies are clothed.
hakuweza kuvaa kama maua ya kondeni.
And the lilies are clothed by God.
Na hayo maua huvalishwa na Mungu.
And the funny things about lilies, they live for a short time.
Na jambo kuhusu maua ya kondeni ni anaishi kwa muda mfupi sana.
But God ensures them that they are well clothed.
Lakini Mungu anahakikisha kwamba yameng'ara.
And therefore, I want to assure you
Na kwa hivyo ningependa kukueleza,
that we are supposed to know that we are more valuable
tunastahili kujua kwamba sisi ni wa muhimu zaidi
than anything else in this world.
kuliko chochote hapa duniani.
And therefore, we need to take our position as brethren.
Kwa hivyo lazima tuchukue sehemu yetu kama wapendwa.
And therefore, I want to mention two things.
Kwa hivyo ningependa kutaja mambo mawili
That our God is so much concerned about us.
ambayo Mungu ametujali sana.
And the reason why he's so much concerned about us is because he created us according to his image.
Na sababu kwamba Mungu anatujali sana ni vile alituumba kwa mfano wake.
And the other thing is that by us worrying,
Jambo lingine kwamba sisi tukiwa na wasiwasi,
that one does not add anything into our lives.
hii haitatuongezea chochote maishani.
So worrying does not benefit anything and cannot add anything in our lives.
Kwa hivyo kufadhaika haitaongeza chochote na haitatufaidi chochote maishani.
So we need not to worry.
Kwa hivyo hatuhitaji kuwa na wasiwasi.
And therefore, as we look at what we have today,
Kwa hivyo tunapoangalia kile tuko nacho leo,
I want us to know four things
ningependa tufahamu mambo manne.
that can cause us to, or the effects of worrying.
Mambo ambayo yanaweza fanya tuwe na wasiwasi ama
The effect of worrying.
mambo ambayo yanatokea tunapokuwa na wasiwasi.
So the moment we worry,
Wakati tuko na tunafadhaika, na ningependa kusema hivi,
and I want to say this, as I'm talking about worrying,
ninapoongea kuhusu kuwa na ufadhaiko, pengine leo mambo yamebadilika.
maybe today things have changed. We are not worried about food.
Hatukuwa tuna wasiwasi kuhusu chakula.
I know you are not worried about the drinks.
Najua hauna wasiwasi kuhusu vinywaji.
You are not worried about the clothing.
Hatuna wasiwasi kuhusu mavazi.
Actually, our bishop has said that we look smart.
Hata leo askofu amesema tumeng'ara.
So clothes is not a problem.
Kwa hivyo mambo ya mavazi hakuna shida.
Pastor Bonnie has told us that there is a lot of food that is being cooked right now.
Tumeambia kuna chakula kinapikwa sasa.
And I know that we may not be having those issues.
Kwa hivyo najua tunaweza kuwa hatuna shida na hiyo.
But there are things that will cause you sleepless nights.
Lakini kuna vitu ambavyo vitakukosesha usingizi.
And those things that will cause you to not to sleep,
Vitu ambavyo vitakufanya usilale.
they are the things that God is telling us today
Ndivyo vitu ambavyo Mungu anatuambia leo
that we ought not to worry.
kwamba tusikuwe na wasiwasi kuhusu vitu hivyo.
But what we are supposed to do is to seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things, they are going to be given to us.
Lakini kile tunastahili kufanya ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mambo mengine yote tutaongezewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the effects of worrying,
Kwa hivyo mambo yanayotokea tunapokuwa na wasiwasi, jambo la kwanza,
number one, a worrying may damage your health.
wasiwasi inaweza haribu afya yako.
And I know, why are you worried and God has given us a solution to your worry?
Napenda kukuuliza, mbona uko na wasiwasi ilhali Mungu ametupa jawabu la wasiwasi yako?
Number two, our worrying may disrupt your productivity.
Jambo la pili, kuwa na wasiwasi inaweza haribu Kufanya kazi kwako.
So when you are worried, you may realize that you are not going to be fruitful in whatever you are going to do.
Wakati uko na wasiwasi, Utapata mazao mazuri kwa jambo ambalo unafanya.
And when you go to a place of work,
Tarajii mtu kama huyo akushughulikie vizuri.
and then number 4 is that worrying reduce your ability to trust in God.
Jambo la nne, kwamba kuwa na wasiwasi itapunguza ile uwezo wako wa kumtumaini Mungu.
So when actually it is a sign that you are not trusting God.
Kwa hakika ni ishara kwamba humtumaini Mungu.
So the moment you are worried and you are so much bothered,
Wakati uko na wasiwasi na umekuwa na mambo mengi,
then it means that you are not trusting God.
inamaanisha haumtumainii Mungu.
But I thank God because Jesus gave a formula of life.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Yesu alitupa jawabu la maisha.
And this formula, I can tell you and I can tell you for sure it is going to work.
Na hii jawabu ninakuambia na kwa hakika itafanya kazi.
You know, when I was in school, I remember there were so many formulas that were being given.
Wakati nilikuwa shuleni, kulikuwa na formula nyingi tulikuwa tunapewa.
But if you use the wrong formula,
Kama ungetumia ile njia mbaya,
you will arrive to an answer, but the answer will not be correct.
ungepata jawabu, lakini jawabu halingekuwa sahihi.
I know when I was in class 4, I was given a formula of finding the area of a circle.
Najua nilipokuwa darasa la 4, nilipewa njia ya kutafuta area ya circle,
And it is pi r squared.
na ni pi r squared.
Okay, now pi r squared, if you remove the squared, that will not be the right formula.
Hiyo njia ukitoa hiyo square, hiyo haitakuwa njia sahihi.
And you do your mathematics, you will still get an answer, but that answer will not be correct.
Na ukifanya hesabu zako utapata jawabu, lakini hiyo jawabu haitakuwa sahihi.
The same case with the kingdom of God.
Njia ni hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu.
That if you make mistake of using the wrong formula,
Ukifanya kosa la kutumia njia ambayo haifai, bado utaendelea kuishi,
you still survive. But you are not going to enjoy the benefit of being in the kingdom.
lakini hutafurahia faida ya kuwa kwenye ufalme.
That is why Jesus gave a very important formula.
Ndiposa Yesu akapeana njia mzuri na akaambia wanafunzi wake,
And he told his disciples, seek first the kingdom of God and his righteousness.
tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
And all those things that are making you worried
na hayo mambo mengine ambayo yanakupea wasiwasi
are going to be given unto you.
utaongezewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a formula.
Hii ndio njia.
And I want to tell you that it's good to understand what is all about this.
Na ningependa kuambia ni muhimu tuelewe kuhusu hii ni nini.
What does it mean to seek first the kingdom of God and his righteousness?
Inamaanisha nini kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake?
First of all, I want to tell you this,
Jambo la kwanza ningependa kuambia hivi,
that the Bible is talking about seeking first.
Biblia inaongea kuhusu kutafuta kwanza.
That means that there is second, there is a third, and there is a fourth, up to I don't know where.
Hiyo ni kumaanisha kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, mpaka sijui wapi.
So there are things that we are supposed to seek.
Kuna vitu tunastahili kutafuta.
And Jesus was not telling his disciples
Na Yesu hakuwa anaambia wanafunzi wake
that you only need to seek the kingdom.
kwamba unastahili tu kutafuta ufalme, iishie hapo.
Full stop. He said this, that in your list on what you are supposed to do,
Alisema hivi kwamba kwa ile orodha ya mambo ambayo unastahili kufanya,
because there are so many things that you are supposed to do,
kwa sababu kuna mambo mengi unastahili kufanya,
the first priority, the number one in that list of what you are supposed to do,
jambo la kwanza na jambo ya kwanza kwa orodha hiyo ambayo unastahili kufanya
is seeking the kingdom of God and his righteousness.
ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
And therefore, that is very important.
Na kwa hivyo hiyo ni ya muhimu sana, na tunastahili kuelewa
And we need to understand that Jesus was not talking, he was not actually saying that other things that we do are not important.
Yesu hakuwa anasema mambo mengine ambayo tunafanya si muhimu.
He was only telling us that the first priority in that list of what you are supposed to do,
Alikuwa anatuambia kwamba jambo la kwanza kwa ile orodha ya mambo ambayo tunastahili kufanya,
your first thing should be seeking the Lord.
jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana,
Seeking the kingdom of God and his righteousness.
kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
And therefore, when we are talking about seeking first the kingdom of God and his righteousness,
Wakati tunasema kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, tunasema jambo la kwanza,
we are saying, number one, put God first in your life.
wacha Mungu awe ya kwanza katika maisha yako.
Put God first in your life.
Weka Mungu wa kwanza katika maisha yako.
I was thinking about this message,
Nilikuwa nafikiria kuhusu ujumbe
and I was asking myself, why is God directing me to this message?
na nikajiuliza, mbona Mungu ananielekeza kwenye ujumbe huu?
And I realized maybe we are so busy doing some other things
Nikatambua pengine tuko na shughuli nyingi, tunafanya vitu vingine
and storing treasures
Na tunaweka mali yetu
Where they can be destroyed
mahali inaweza haribika na mahali inaweza ibwa.
and where they can be stolen. But the moment we understand what we mean by seeking the kingdom of God first and his righteousness,
Lakini wakati tunaelewa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, tutahakikisha kwamba maishani mwetu
then we'll make sure that in our life, God should be number one.
Mungu anastahili awe wa kwanza.
And that means that before you do any other thing in the morning,
Na hiyo inamaanisha kabla hujafanya jambo lolote asubuhi, tafuta Bwana.
seek the Lord. And I'm saying that you only seek the Lord only in the morning.
Na sisemi kwamba umtafute Bwana tu asubuhi.
But in the whole day, ensure that you have saturated yourself
Siku yote hakikisha kwamba umejazwa
with the things of God.
na mambo ya Mungu.
The other day, Mama Wadia told us like this,
Siku ile nyingine Mama Wandia alituambia hivi
that the world is full of darkness.
kwamba ulimwengu uko na giza tupu.
But I want to let you know that we are the light of the world.
Lakini ningependa kukuhakikishia kwamba sisi ndio nuru ya ulimwengu.
And because we are the light of the world, even when the world is full of darkness, wherever we are, we are supposed to shed light to the people.
Sababu sisi ndio nuru ya ulimwengu, hata wakati ulimwengu umejaa giza, mahali popote tulipo, tunastahili kuachilia nuru kwa watu.
And the moment we shed light to the people, I can tell you, there will be a big difference.
Wakati tunaachilia nuru kwa watu, ninakuambia kutakuwa na utofauti mkuu.
Sometimes I look at the light.
Wakati mwingine ninatizama nuru,
That a room like this,
nyumba kama hii
which can be filled with darkness,
ambayo inaweza kuwa na giza,
we only need to put a light.
tunahitaji tu kuweka mwangaza.
And that light might not be a big one.
Hiyo mwangaza inaweza kuwa hata si kubwa, na room yote itakuwa na mwangaza.
And the whole room will be full of light. So light will chase away darkness in our lives.
Kwa hivyo mwangaza utatoa giza maishani mwetu.
I've talked about people getting worried.
Nimeongea kuhusu watu kuwa na wasiwasi,
And I know that the whole world is worried about the third wave of COVID-19.
na najua ulimwengu wote uko na wasiwasi kuhusu wimbi la tatu la ugonjwa huu wa corona.
When COVID-19 started,
Wakati ugonjwa huu wa corona ulianza,
I think I shared with a sister somewhere,
nafikiria nilishiriki na dada mwingine mahali, nilimwambia
and I told her that if this COVID-19 is coming from God,
kama huu ugonjwa unatoka kwa Mungu,
it is until when we learn a lesson that God wants us to learn
ni mpaka tusome funzo yenye Mungu anataka tusome ndio tuondokee.
that it is going to go away from us. So I believe that we have not yet learned.
Ninaamini hatujajifunza.
And now we are in third wave.
Na sasa tuko kwenye wingi la tatu.
I'm not a prophet of doom,
Na mimi si nabii wa uongo,
but I'm... Do you?
nabii wa,
Okay, sawa. But what I'm saying is this.
lakini kile ninasema ni hivi:
If we are not going to go back to our God,
kama hatutamrudia Mungu wetu,
we are going to have the fourth wave, the fifth wave, because the answer is actually where we are running today.
tutakuwa na wingu la 4, la 5, kwa sababu jibu liko mahali tunasoma leo.
If the world can learn
Kama ulimwengu unaweza soma
that we first of all seek the kingdom of God first,
kwamba tutafute ufalme wa Mungu
and all other things are going to be added to us,
na hayo mambo mengine yote tutaongezewa.
include even good health.
Na hiyo hata inahusu afya nzuri.
So I want to let you know that it is good that even we as Kenyans,
Ningependa ujue ni vema sisi hata kama Wakenya
that we go back to our God.
tumrudie Mungu wetu.
Let us not be so busy
Tusikuwe na shughuli nyingi sana
with things that are going to be temporary
na vitu ambavyo ni vya muda
and we ignore God.
na tumsahau Mungu.
So let us learn to seek God first
Tujifunze kumtafuta Mungu kwanza na haki yake,
and his righteousness, and all other things are going to be added unto us.
na hayo mambo mengine yote tutaongezewa.
The second meaning is that when we talk about seek first the kingdom of God and his righteousness,
Maana ya pili, tunapoongea kuhusu kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
it is loving God with all our hearts,
ni kumpenda Mungu na moyo wetu wote na nafsi yetu na mawazo yetu na nguvu zetu zote.
our soul, our might, and with all our strength. So when we love God
Wakati tunampenda Mungu na moyo wetu wote
with all our hearts, with all our soul and our mind and our strength,
na nafsi yetu na mawazo yetu na nguvu zetu, ninakuambia
I'm telling you, then we are going to be added whatever God wants to add to us.
Mungu atatuongezea kile angependa tuongezewe.
David said one day, and I'm paraphrasing,
Najua Daudi alisema siku moja, ninatoa tu maelezo hayo.
he said that he was a child
Alisema kwamba alikuwa mtoto na kwa hivyo alikuwa amekuwa mtu mzima.
and now he was an old man. And this is what he said.
Na hiki ndivyo alisema.
I have never seen a man who has trusted God,
Sijaiona mtu ambaye amemtumainia Mungu, mtu ambaye amempenda Mungu,
a man who has loved God, his children begging for bread.
sijaona watoto wake wakiomba chakula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why do we struggle in life?
Mbona tunang'ang'ana maishani?
Where God has given us a solution to our struggle.
Mahali Mungu ametupa jibu la shughuli zetu na anatuambia
And God is telling us, let us love our God with all our hearts, our soul, our mind, and all our strength.
wacha tumpende Mungu wetu na moyo wetu wote na mawazo yetu na nafsi yetu na nguvu zetu.
And when we do that, I can tell you, we are going to enjoy the kingdom of God.
Na tunavyofanya hivyo, ninaweza kukwambia tutafurahia ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number three, when we are talking about seeking first the kingdom of God and his righteousness,
Jambo la tatu, tunaponena kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, tunasema
we are actually saying it is exercising purity and holiness.
ni kukuwa watakatifu,
Purity and holiness.
ni kuwa wasafi na watakatifu, ama kwa maneno mengine tusipokuwa na mawaa yoyote.
Or in other words, being blameless. That means that we are pleasing God with our lives.
Hiyo inamaanisha tunamfurahisha Mungu na maisha yetu.
And there is no way you are going to please your God.
Hakuna vile utamfurahisha Mungu wako.
There is no way that I'm going to please my God and my life remain the same.
Hakuna vile nitamfurahisha Mungu wangu na maisha yangu yabaki hivyo hivyo.
Surely God must do something in our lives.
Kwa hakika Mungu lazima afanye jambo maishani mwetu.
Number four, it means drawing closer to God.
Jambo la nne linamaanisha kumkaribia Mungu.
And this, you get it in the book of James.
Utapata hii kwa kitabu cha Yakobo.
I think James 4:6.
Yakobo 4:6 nafikiri.
And the Bible says that we draw closer to God and he is going to draw closer to us.
Biblia inasema tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia.
And you know what?
Unajua nini?
God is looking for that person
Mungu anamtafuta mtu yule
who is going to draw closer to him, and he's going to pour all his blessings and all his provisions onto him.
ambaye atamkaribia na ataachilia baraka zake zote na ahadi zake zote kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why are we staying far away from God?
Mbona tunakaa mbali na Mungu?
Why are you staying far from God?
Mbona unakaa mbali na Mungu?
Why don't you make a point this day and say, I'm going to draw closer to God?
Mbona usiamue leo na useme nitamkaribia Mungu?
Because the moment you draw closer to God, the moment you come into contact with God,
Kwa sababu wakati unamkaribia Mungu, wakati unakaribiana na Mungu,
you are going to be like Jacob, who wrestled with the Lord.
utakuwa kama Yakobo ambaye aling'ang'ana na Mungu.
Na akasema, sitatoka hapa mpaka unibariki.
And he said, I'll not leave you unless you bless me.
This time you not actually wrestle.
Hii wakati huu hautang'ang'ana.
But I'm telling you, the moment you come into contact with God,
Lakini nakwambia wakati unakaribiana na Mungu,
God is going to pour all his blessings unto you.
Mungu atakumiminia baraka zake zote kwake.
All his provision unto you.
Na hiyo mambo yote ambayo unahitaji.
And then you stop worrying.
Alafu utaacha kuwa na wasiwasi.
At the number 5 is that it is paying the highest price
Jambo la tano ni kulipia gharama iliyo juu kwa sababu ya Kristo.
for the sake of Christ. When we are talking about seeking the kingdom of God and his righteousness,
Tunapoongea kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, tunasema
we are saying you are paying the highest price for the sake of Christ.
ni kulipia gharama kwa sababu ya Kristo.
I know sometimes you don't like paying the price.
Najua wakati mwingine hatupendi kulipia gharama.
But somebody said this.
Lakini mtu akasema hivi,
If you don't pay the price, then there is no gain.
usipolipia gharama hakuna faida.
So it is better for you to pay the price for you to receive the gain.
Kwa hivyo ni vema kwako ulipie gharama ili uweze kufaidika.
And I thank God because the gain that you are going to receive is that that is making us to worry.
Lakini namshukuru Mungu, faida ambayo tutapata ni hiyo ambayo inafanya tuwe na wasiwasi.
And we have seen the effects of worry.
Na tumeona madhara ya kuwa na wasiwasi.
So if you don't want to fall sick,
Kama hutaki kuwa mgonjwa,
I'm sorry to say this, that some of the illnesses and sicknesses and diseases
samahani kwa kusema haya, mambo ya magonjwa na maradhi
that we normally find ourselves having as a result of worrying.
ambayo tunajipata tukiwa nayo ni kwa sababu ya kuwa na wasiwasi.
Maybe you are worried about your business because it's about to collapse.
Pengine unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya biashara yako ambayo karibu ianguke.
Maybe you are worried about your marriage.
Pengine unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya ndoa yako.
Maybe you are worried because of rejection.
Pengine unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya kukataliwa.
Maybe you are worried because of where you are working, maybe things are not going right.
Pengine wasiwasi yako ni kutokana na mahali penye unafanya kazi mambo sio sawa.
Maybe you are worried because of your health.
Pengine ni afya yako inakufanya ukuwe na wasiwasi.
Our God is telling us this morning
Mungu Wetu anatuambia asubuhi hii, acha kuwa na wasiwasi,
stop worrying, seek the kingdom of God and his righteousness.
tafuta ufalme wake na haki yake,
And those things that are making you worried,
na hayo mambo yote ambayo yanafanya kuwe na wasiwasi yatakujia.
they will come to an end. I think there is a group which has sung and have said
Kuna kikundi kiliimba na kikasema
that our God is the same yesterday, today, and forever.
kwamba Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele.
In other words, he doesn't change.
Kwa maneno mengine habadiliki.
And the good thing with our God is that the Bible says that he is not a man that he can lie or change his mind.
Jambo nzuri na Mungu wetu, Biblia inasema yeye si mwanadamu kwamba anaweza kudanganya ama abadili nia yake.
What he promised to do, for sure it is going to come true.
Kila ameahidi kufanya kwa hakika itatimia.
And I want to tell you this,
Ningependa kukuambia hii,
and I'm telling you and get it right.
na ninakuambia na uipate vizuri.
The problem that you are having today,
Shida ambayo uko nayo leo
it is not with God.
sio shida na Mungu.
The problem is you.
Shida ni wewe.
So you need only to check yourself.
Kile unahitaji kufanya ni kujichunguza tu.
And I thank God that is why you are in the church today.
Na nashukuru Mungu ndio kwa sababu uko kanisani leo, ili uweze kujiangalia maisha yako.
So that you can be able to evaluate yourself. And you know that God is not the one who is having a problem.
Na utajua Mungu sio ndio ako na shida.
It is you who is having a problem.
Ni wewe ndio uko na shida.
And the moment you decide today that I'm going to cast all my cares unto God,
Na ukiamua leo kwamba nitaachilia wasiwasi yangu yote kwa Mungu kwa sababu ananijali, ninakuambia utakuwa na mabadiliko maishani mwako.
because he cares for me, I am telling you, there will be a big difference in your life. The last one is that seeking the Lord or seeking first the kingdom of God
Jambo la mwisho, kwamba kumtafuta Bwana ama kutafuta kwanza ufalme wa Mungu
is relying on the finished work
ni kutegemea kazi iliyoisha ya Yesu Kristo
of Jesus Christ at the cross for our provision.
pale msalabani kwa mahitaji yetu.
Make sure that you light it because it's on a screen.
Hakikisha umeandika, maana iko kwenye screen.
Relying on the finished work
Ni kutegemea kazi iliyoisha ya Yesu Kristo
of Jesus Christ at the cross for our provision.
pale msalabani kwa mahitaji yetu.
I want to let you know that the last words of Jesus Christ before he died,
Ningependa ufahamu kwamba maneno ya mwisho ya Kristo kabla afe alisema imekwisha.
he said that it's finished. And what is this that was finished?
Na ni nini hii ilikwisha?
He was saying that it is finished as far as your sins are concerned.
Alikuwa anasema kwamba imekwisha ile hali yako yote ambayo inahusika.
Your sins have been forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
He was saying that I have defeated death.
Alikuwa anasema nimeshinda kifo.
I have actually died so that you can receive good health.
Nimekufa ili uweze kupata afya nzuri.
I have died so that you can receive your provision.
Nimekufa ili uweze kupata mahitaji yako.
So when we are seeking the kingdom of God first and his righteousness,
Kwa hivyo wakati tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake,
we are saying that we are relying on that finished work
tunasema tunategemea ile kazi ya Kristo, ile kazi iliisha ya Yesu Kristo pale msalabani kwa sababu ya mahitaji yetu.
of Jesus Christ at the cross for our provision. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is what the Bible says in the book of Romans 8:32.
Na hivi ndivyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:32.
Sometimes I get these words and I wonder why I struggle.
Wakati mwingine ninasoma neno hili ninashangaa kwa nini niko na ninang'ang'ana.
Because the Bible says, if God did not spare his own son,
Kwa maana Biblia inasema kama Mungu hakuweza kumwachilia mwana wake
but gave him up for us all,
na akatupa kwetu sisi wote,
how will he not also,
mbona hivyo
along with him, graciously
pamoja na yeye kwa rehema
gives us all things?
atupe vitu vyote.
The Bible talks about all things.
Biblia inaongea kuhusu vitu vyote.
If God did not spare his only begotten son,
Kama Mungu mwenyewe hakumwachilia mwana wake Yesu Kristo, lakini akamtoa kwa ajili yetu.
but he gave to us graciously, then what is that that he's not going to give to you?
Kwa hivyo hiyo ni nini ambayo Mungu hatakupa?
What is that is missing in your life?
Ni nini hiyo unakosa maishani?
What is that that is worrying you?
Ni nini hiyo inakupa wasiwasi?
I am telling you, take the word of God as it is
Ninakuambia, chukua neno hili la Mungu jinsi lilivyo
and walk with it, and your life shall never be the same again.
na utembee nalo, na maisha yako hayatabaki hivyo.
I want to take 5 minutes
Na ningependa kutumia dakika 5
to bring the benefit of seeking first the kingdom of God and his righteousness.
nilete faida za kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake.
Now, I've seen the 105 minutes that are remaining.
Nimeona niko na dakika 5.
So, the benefit of seeking first the kingdom of God
Faida ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
and his righteousness. Number one, it brings joy.
Jambo la kwanza, inaleta furaha.
Seeking The kingdom of God first and his righteousness,
Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake inaleta furaha.
it brings joy. And I know that the moment you are worried,
Na ninajua wakati uko na wasiwasi
you will never know peace.
hutakuwa na amani, hautakuwa na furaha.
You will never know joy. But the moment you seek first the kingdom of God
Lakini wakati unatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, utaacha kuwa na wasiwasi
and his righteousness, you stop worrying and you start focusing on God alone.
na utaanza kumwangalia Mungu peke yake.
And the Bible says in Psalm 16 verse 11
Na Biblia inasema kwenye Zaburi 16:11
that in his presence
kwamba kwenye uwepo wake
there is fullness of joy.
kuna utele wa furaha.
I thank God for this word.
Nashukuru Mungu kwa neno hili
That the moment you are in the presence of God, there is fullness of joy.
kwamba wakati uko katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele tele.
And when you are seeking the Lord, when you are seeking the kingdom of God first, you are declaring that you are in the presence of God.
Na wakati unatafuta Bwana, wakati unatafuta ufalme wa Mungu kwanza, unatangaza kwamba uko katika uwepo wa Mungu.
And therefore, joy is going to be your portion.
Kwa hivyo furaha itakuwa sehemu yako.
Number two, when we seek the kingdom of God first,
Jambo la pili, wakati tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza,
then everything else will fall into its rightful place.
mambo hayo mengine yatakuja katika sehemu yao.
I repeat that.
Ninarudia hiyo.
That when we seek first the kingdom of God,
Wakati tunatafuta kwanza ufalme wa Mungu, haya mambo mengine yote
then everything else will fall into its rightful place.
yataingia katika nafasi yao inayostahili.
And that is why I've said, if the world will only know the secret of defeating COVID-19,
Hivyo ndio nimesema ulimwengu ungejua tu siri ya kushinda ugonjwa wa corona
they will only go back to Matthew 6:33.
ni kwenda tu kwa Mathayo 6:33
And we seek the kingdom of God first.
na tutafute ufalme wa Mungu kwanza,
And everything else that is making us worried
na hayo mambo mengine yote ambayo yanatufadhaisha
will actually be in its rightful place.
yataingia katika nafasi yao.
So it may sound awkward,
Inaweza kuonekana kwamba si poa,
but I thank God because these words are not words from Prophet Jeremiah.
lakini nashukuru Mungu kwamba maneno haya hayatoki kwa nabii Yeremia.
And I'm not saying that Jeremiah was not a man of God.
Sisemi Yeremia hakuwa mtumishi wa Mungu.
I'm only saying that these are words of Jesus, and Jesus was God.
Ninasema tu haya ni maneno ya Yesu na Yesu alikuwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus knew that everything that causes us to be worried,
Kwa Yesu alijua jambo lolote ambalo litatufanya tuwe na wasiwasi,
the secret is seeking first the kingdom of God.
siri ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Sometimes I wonder, and I look at Kenyans,
Wakati mwingine nikiangalia Wakenya ninashangaa.
and I thank God that those political rallies have been banned for some time.
Nashukuru Mungu kwamba hii mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku.
Because you'll discover that even on a Sunday, when people are supposed to go to church, you'll find that people are very busy politicking, and they don't care.
Kwa hivyo utatambua hata Jumapili wakati watu wanastahili kwenda kanisani, unapata watu wako na shughuli nyingi wakifanya siasa na wajali.
Sometimes they find themselves in church,
Wakati mwingine wanajipata kanisani
and a preacher is given 5 minutes to preach, and politicians are given 50 minutes to talk.
na mhubiri anapewa dakika 5 kuhubiri, wanasiasa wanapewa dakika 50 kuongea.
What an irony is this?
Hiyo ni kinaya.
Why are we not putting God where he belongs?
Mbona hatumweki Mungu mahali anastahili kuwa?
Why are we forgotten where we have come from?
Mbona tumesahau mahali tumetoka?
And we actually love our God because I've said he's not a man.
Na tungempenda tu Mungu wetu. Maana nimesema yeye si mwanadamu.
When he says, when he promises, that promise must come to pass.
Akisema, akiahidi, ahadi hiyo lazima itimie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So may God help us.
Kwa hivyo Mungu atusaidie.
That, sometimes you know where we put God.
Wakati mwingine mahali tunaweka Mungu ni wakati mwingine Mungu anatuangalia.
When God looks at us, sometimes we go for even for the dowry ceremony,
Wakati mwingine tunapoenda sherehe ya ruracio
and of course some other meetings,
na mikutano mingine,
and people, first of all, people will eat.
kwanza watu watakula.
And they take almost 2 hours eating.
Wanaweza tumia masaa kama mawili kula.
And of course, I'm not saying that eating is bad.
Na sisemi kula ni vibaya.
Actually, even those people are worried because of food.
Hata najua watu wako na wasiwasi kwa sababu ya chakula.
Now, these people that Jesus was talking about,
Hao watu ambao Yesu alikuwa ananena kuwahusu walikuwa na wasiwasi kwa sababu ya chakula.
they were worried because of food. So I'm not saying that food is bad.
Sisemi chakula ni kibaya.
But sometimes you realize that you are even warned.
Wakati mwingine hata unaangalia when you stand to preach,
Preachers are warned. Ukisimama kuhubiri, it is only 10 minutes.
mhubiri anaambiwa ni dakika 10 ya kuhubiri tu.
10 minutes preaching. Now eating, Took 2 hours.
Na kula Masaa mawili hivi.
And even what follows after that, they are not so much in a hurry.
Na kile kinafuata baada ya hapo, hata hakuna haraka, lakini tuko na haraka
But we are so much in a hurry that preaching is only given 10 minutes. And I'm not saying
kwamba kuhubiri inapewa dakika 10.
that preachers should be given 1 hour.
Na sisemi wahubiri wapewe saa moja.
Because they can preach 1 hour and they are not saying anything.
Na wanaweza hubiri kwa saa moja na wasemi chochote.
But I'm saying that we let us put God where he belongs.
Ninasema wacha tuweke Mungu mahali anastahili.
Let us give God our first priority.
Wacha tumpe na Mungu nafasi ya kwanza.
Number three, the third benefit, it leads to no or fewer worries in life.
Jambo la tatu, faida ya tatu, itafanya tusikuwe na wasiwasi ama tukuwe na wasiwasi kidogo sana maishani.
So it minimizes our worries.
Inapunguza wasiwasi wetu.
So when we seek the kingdom of God first
Wakati tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake,
and his righteousness, worries are minimized.
wasiwasi wetu inapunguzwa.
And if the worries have been minimized, I don't think that those worries are so bad.
Kama wasiwasi imepunguzwa, hiyo wasiwasi sidhani itakuwa mbaya.
They may not lead us maybe to poor health,
Iwezi maybe kutufanya tuwe na afya mbaya, kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha.
because it is part of life. Actually, if you read the last bit of where we read,
Ukisoma jambo la mwisho ambalo tuliachia,
Jesus finished by saying this,
Yesu alimalizia kwa kusema hivi:
that therefore do not worry about tomorrow,
kwa hivyo usikuwe na wasiwasi kuhusu kesho,
for tomorrow will worry about itself.
kwa sababu kesho itajishughulikia yenyewe.
And finally he said this, each day has enough trouble of its own.
Mwishowe akasema hivi, kila siku iko na shida zake yenyewe.
That is to mean that you are not going to live a very peaceful life.
Hiyo ni kumaanisha hautaishi maisha ambayo yako tu na amani wakati unaamka hadi jioni.
From the time we wake up up to the evening, you will not miss something that will trouble you.
Si ati hakuna jambo litakusumbua,
But each day has its own trouble.
lakini kila siku iko na shida zake.
But even if there are enough trouble, those troubles are not going to finish you.
Lakini hata kama kuna shida zaidi, hizo shida zitakumaliza, hata kama ni jambo lolote.
If anything, Jesus was saying, you should not be worried about tomorrow.
Yesu alikuwa anasema usikuwe na wasiwasi kuhusu kesho,
And you should not be worried about your future.
na usikuwe na wasiwasi kuhusu maisha yako ya baadaye,
And because we know, even if we know, we don't know what the tomorrow has for us,
kwa sababu hata kama hatujui kesho iko na nini kwa ajili yetu,
the encouragement that we receive from God is this.
ile jambo tunapata himizo kutoka kwa Mungu ni hili:
He holds our future. He holds our tomorrow.
siku zetu za baadaye na kesho ziko mikononi mwa Mungu.
So your tomorrow is in the hands of God.
Kwa hivyo kesho yako iko mikononi mwa Mungu, siku zako za baadaye ziko mikononi mwa Mungu.
Your future is in the hands of God. So live a day at a time.
Kwa hivyo ishi kila siku moja kwa nyingine.
And I thank God for that singer who sang and said that each day at time, every day or each day, alisema akasema, each day at a time.
Nashukuru Mungu kwa yule mwimbaji alisema siku moja moja, kila siku moja.
Amen. Number four,
Jambo la nne,
when we seek first the kingdom of God and his righteousness,
tukitafuta kwanza haki, ufalme wa Mungu na haki yake, inaleta amani.
it brings peace. Actually, I want to say this,
Ningependa kusema hivi kwa hakika
that the opposite of worry
kwamba kinyume ya kuwa na wasiwasi ni amani.
is peace. Grammatically, it may not be true. I don't know.
Huenda katika hali ya grama si sawa, lakini mtu ambaye ako na wasiwasi nakwambia hana amani.
But somebody who is worried, I tell you, he doesn't have peace. But I thank God because Philippians 4:6-7,
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Wafilipi 4:6 hadi 7 inasema hivi:
it says like this. The peace of God guards our hearts
amani ya Mungu ilinde mioyo yetu na mawazo yetu,
and our minds to prevent us from worries.
kutuzuia tusikuwe na wasiwasi.
So the moment we seek the kingdom of God and his righteousness,
Kwa hivyo wakati tunatafuta ufalme wa Mungu na haki yake,
I assure you that the peace of God
na kuhakikishia kwamba amani ya Mungu
is going to guard our hearts and our minds, and therefore we are not going to be worried of anything.
italinda mioyo yetu na mawazo yetu, na hatutakuwa na wasiwasi kwa jambo lolote.
And the last one for today,
Na ya mwisho kwa leo
you'll find it in the book of Luke 18.
inapatikana kwenye kitabu cha Luka 18,
Luke 18, maybe what was studio, you can give us that scripture.
Luka 18,
Luke 18, verse 28 to 30.
Luka 18:28 hadi 30, tunaweza pewa hiyo.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
Peter said to him,
Peter akajiambia,
we have left all we had to follow you.
tumeacha yote tulikuwa nayo tukufuate.
And this is what I was talking about Paying the highest price.
Na hii ndio nilisema kulipia gharama kuu.
Because Peter is telling Jesus, we have left everything.
Kwa sababu Petero anaambia Yesu, tumeacha kila kitu.
In fact, if you read the Bible, they talks about we have left our families, our jobs, our mothers, our fathers, our sisters, our brothers.
Ukisoma Biblia inasema tumeacha jamii zetu, wake wetu, ndugu zetu, biashara yetu, kila kitu chetu.
And Peter is saying, and verse 29 says, and this is Jesus who is telling them, I tell you the truth.
Na Petro anasema, mstari wa 29 unasema, na huyu Yesu ndiye anawaambia, ninawaambia ukweli.
Jesus said to them, no one who has left home
Yesu akawaambia, hakuna mtu yeyote ambaye ameacha kwake ama mke wake ama ndugu zake ama wazazi ama watoto
or a wife or brothers or parents or children for the sake of the kingdom.
kwa sababu ya ufalme.
And verse 30,
Mstari wa 30, mstari wa 30,
will fail to receive many times as much in this age
hatakosa kupata mara nyingi wakati huu
and in the age to come, that is eternal life.
na hata siku za baadaye maisha ya milele.
Now, I mean, Jesus was not telling his disciples
Yesu hakuwa anaambia wanafunzi wake,
literally leaving the parent, the wife, the husband, and all those. He was not talking about leaving them literally.
hakuwa anawaambia ile hali ya kuwaacha kabisa wazazi wake na ndugu zake, kwa sababu tunaweza kuwa wapumbavu
Because we can look very foolish if we leave our wives and our husbands, our parents, for the sake of kingdom.
tukiacha wazazi wetu, ndugu zetu, wake zetu kwa sababu ya ufalme.
But Jesus was actually saying
Lakini Yesu alikuwa anamaanisha hivi
that you don't value too much of these people,
kwamba usiwadhamini watu hawa sana,
but your value or your first priority
lakini orodha yako ya kwanza
should be to the kingdom of God.
iwe ni kwa ufalme wa Mungu.
And this is a message I have for you today.
Na huu ndio ujumbe niko nao kwako,
That seeking the kingdom of God is of great value than any other thing.
kwamba kutafuta ufalme wa Mungu ni ya muhimu sana kuliko jambo lingine lolote.
And that is why I told you, when you list down what you are supposed to do,
Ndiposa niliwaambia, ukiandika vitu ambavyo unastahili kufanya,
make sure that God take the first priority.
hakikisha kwamba nafasi ya kwanza ni ya Mungu.
God should be number one.
Mungu awe wa kwanza.
And this is what Jesus told his disciples.
Na hivi ndivyo Yesu aliambia wanafunzi wake.
That when we sacrifice for the kingdom,
Wakati tunajitolea kwa sababu ya ufalme,
we benefit a lot in this age
tutafaidika sana wakati huu na hata ule wakati ambao unakuja.
and in the age to come. And that is eternal life.
Na hii ni uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, benefiting a lot in this age
Kwa hivyo tutafaidika sana wakati huu.
simply means that that thing that is making you worried,
Inamaanisha hivi, ile jambo ambalo linakufanya ufadhaike,
if you sacrifice for the kingdom,
ukijitolea kwa sababu ya ufalme,
then those things will be added unto you.
vitu hivyo utaongezewa.
May God help us that we may be able
Mungu atusaidie ili tuweze
to seek the kingdom of God first
kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mambo mengine yote tutaongezewa.
and his righteousness, and all other things are going to be added to us. You can try that formula.
Unaweza jaribu njia hiyo.
And once you try that formula, I can tell you for sure, it is going to work.
Ukijaribu njia hiyo, ninakwambia kwa hakika itafanya kazi.
We have had testimonies.
Tumesikia ushuhuda.
Maybe our bishop can give you testimonies.
Pengine askofu anaweza kutupa shuhuda
And he will tell you that him seeking the Lord,
kwamba yeye kutafuta Bwana,
him seeking the kingdom of God, it has never been in vain.
yeye kutafuta ufalme wa Mungu haijakuwa bure.
And I believe that our bishop is a testimony.
Naamini askofu wetu ni ushuhuda,
And so many of us, we are testimony to it.
na sisi wengine wote ni ushuhuda.
That we have come where we have been able to, where we are, because of God.
Kwa hiyo tumefika mahali tulipo kwa sababu ya Mungu.
Because were it not for God, maybe things would be very different.
Kama ingekuwa Mungu, pengine vitu vingekuwa tofauti.
But I thank God, we have chosen to seek the kingdom.
Namshukuru Mungu, tumeamua kutafuta ufalme wa Mungu.
And the starting point
Na mambo ya kuanzia
is that if you are not born again,
ni kwamba kama hujaokoka, unastahili kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo.
you need to give your life to Jesus. And that is going to be the starting point.
Na hiyo ndio mwanzo.
And then from there you walk with God.
Alafu utatembea na Mungu
And you never, never regret.
na hutajuta maishani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want to welcome our bishop
Ningependa kumwalika askofu wetu
so that he can take us to the next level in Jesus' name.
ili aweze kutupeleka kwa kiwango kingine.
Let us stand up as we welcome our bishop.
Tusimame tunapomkaribisha askofu.
Let us stand up. Amen, amen.
Amina, amina, amina.
Let us appreciate our bishop.
Tumfurahie, tumfurahie askofu wetu.
Amen.
Amen.
Tufurahie mchungaji Wainaina wakiwa na Zabron. Tufurahie Mungu.
1, 2. Come on, let us appreciate God, please.
Wacha tufurahie Mungu tafadhali.
Can we all of us place our hand to one Pastor Wainaina and tell Wainaina, that was for me?
Tunyoshe mikono kwa mchungaji Wainaina tumwambie hiyo ilikuwa yangu.
Mwambie that was very sharp.
Na mwambie hiyo ilikuwa sharp.
And God bless you.
Na Mungu akubariki.
And a big heart for Jesus.
Na makofi mazuri kwa Yesu.
Big heart for Jesus.
Makofi mazuri kwa Yesu.
I would like to respond to those few points
Ningependa tuitikie hizo hoja chache
as lunch is going to be brought to us.
wakati chakula kinaletwa kwetu,
That as we are going to respond to those wonderful points,
ili tuweze kuitikia hizo hoja za maajabu.
we can make a point of seeking the kingdom of God first.
Tunaweza amua kwanza tutafuta ufalme wa Mungu
That we can be able to enjoy other things that God is ready to give to us.
ili tufurahie mambo mengine ambayo Mungu yuko tayari kutupatia.
I was just putting light to what Wainaina was saying.
Nilikuwa naweka tick yale Pastor Wainaina alikuwa anasema,
Because that formula is very easy.
kwa sababu formula ile ni rahisi sana.
Us is only to seek the kingdom of God first.
Yetu kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na tumeambiwa vile ambavyo tutatafuta.
And we're being told how to seek. It is loving God first.
Ni kwanza kumpenda Mungu.
Or maybe you are here this morning.
Ama huenda uko hapa asubuhi ya leo
And maybe you are loving your husband so much.
na unampenda mmeo sana, ama mkeo, ama watoto wako, ama kazi yako, biashara yako, ama chochote ulicho nacho kumliko Mungu,
Or your husband. Or your children. Or your job or your business. Or anything that you have. More than God. You can turn around.
unaweza geuka.
To love your husband, your wife, your children, your job is not bad.
Kumpenda mkeo, mumeo, watoto wako sio makosa,
But we are told first.
lakini tunaambiwa kwanza.
So let us do that formula.
Kwa hivyo tutumie njia ile,
And when we do that formula, because it's easier, then we are going to enjoy all what the Bible is telling, that all other things that will be added unto us.
na tukitumia ile njia ambayo tumeelezewa ni rahisi, basi itafanyika vile Biblia imesema ya kwamba mengine yote yatakuwa yetu.
There's a word that Wainaina forgot.
Kuna neno mchungaji Wainaina amesahau,
That those things that we are seeking are the things that the Gentile are seeking.
ya kwamba mambo ambayo tunatafuta ni mambo ambayo watu wa mataifa bado wanayatafuta,
And we are more than the Gentile.
na sisi ni zaidi ya watu wa mataifa.
So if you are going to be like a Gentile,
Kwa hivyo kama tutakuwa kama watu wa mataifa,
then we are not going to enjoy the promises of God.
basi hatutafurahia ahadi za Mungu.
So can we please make a decision and say, from today, I have decided to seek kingdom of God first.
Na kwa hivyo leo tufanye kauli na tuseme ya kwamba kuanzia leo nitakuwa ninatafuta ufalme wa Mungu kwanza,
That other things you follow.
na haya mengine wacha yafuate.
I like that word which says that all other things shall be added.
Nimependezwa na lile neno ya kwamba haya mengine yote yataongezewa.
Can we seek first the kingdom of God and then we challenge God and tell God, God, I've been seeking your kingdom, and you say other things shall follow. So Lord, I pray that these things which I am praying and desiring, you follow me.
Wacha tuweke changamoto kwa Mungu, tuseme ya kwamba kama amesema kwanza tutafute ufalme wake na haya mengine yatafuata, basi tutafute ule ufalme naye Mungu ayatimize.
We can challenge God.
Tunaweza tia changamoto kwa Mungu.
If you are seeking God the way he said,
Kama utatafuta Mungu vile anasema,
then we have right, we have a legal ground to challenge God until, Lord God, you are the one who say, when I seek your kingdom, these things shall follow me.
basi tutakuwa na msingi wa kumwambia Mungu, wewe ndio umesema ya kwamba tukitafuta ufalme wako mengine yataongezewa, basi nimekutafuta, wapi haya mengine?
Am I talking?
Je, tunanena?
We can ask God, this is your word, this is your promise.
Tunaweza mwambia Mungu, hili ni neno lako, ni ahadi yako.
Let us go before God.
Twende mbele za Mungu.
Just open up your mouth and just tell Lord, thank you for